Mshukuru balozi wa Japani kwa namna ambavyo alikubali kutuunga mkono, alikubali ombi nililompatia siku aliponitembelea kwenye ofisi yangu pale mkoani. Ombi hili lilitokana na mahitaji ya madaktari wangu kutokana na changamoto kubwa iliyopo katika jiji letu la Dar es Salaam, hususan kwa wagonjwa wanaohitaji huduma za haraka. Katika mkoa mzima wenye watu wasiopungua milioni 5 na 400,000, sehemu moja tu ambayo ndio ilikuwa inatoa huduma ya haraka ni Muhimbili. Ni eneo moja ambalo liko katikati ya mji na linaloleta shida na adha kubwa sana kwa mtu kumtoa Kongowe kule kumkimbiza mpaka Muhimbili, au kumtoa Gongo la Mboto kumpeleka mpaka Muhimbili, au kumtoa Bunju kumpeleka mpaka Muhimbili. Kwa sababu hizo tukaona kuna ulazima wa kutengeneza sehemu inayoweza kutoa huduma za haraka. Na tukisema huduma za haraka, maanake ni sehemu ambako unaweza kuhudumiwa na ukaokolewa maisha yako, sababu lazima ufike pale na ionekane unahitaji kupewa huduma hiyo. Sasa kwa wingi wa watu na kwa mazingira ya watu ambao wako peripheral, mojawapo eneo ni la Temeke. Kwa hiyo ngoja tuanze kuomba support ya kuanza na Temeke. Kwa hiyo nashukuru Mungu leo nimefika hapa kama ambavyo mmemwona mkandarasi wetu, na nilikuja kuweka jiwe la msingi nafikiri miezi michache iliyopita, na kama ambavyo mmemsikia daktari wetu mkuu wa hapa Temeke ametupa picha halisi ya matumaini yao na mategemeo yao jinsi ya jengo hili watakavyoweza kulitumia. Huduma zilizoko hapa, manake kila kitu kitafanyika pahala hapa. Ndoto yangu ni kwamba asiwepo mtu anaanza kuhojiwa jina wakati yuko kwenye hali mbaya, manake unahudumiwa kwanza, alafu mambo mengine ndio yanafuata. Na daktari wetu umemsikia amesema mpaka kutakuwa sehemu ya kufanyiwa upasuaji, kama kunatakiwa kufanyiwa operation utafanyiwa katika ile eneo la emergency unit. Kwa hiyo ni maombi yangu wadau waendelee kutushika mkono kama ambavyo wamekuwa wema. Tunapomaliza jengo hili na kupata na vifaa, tutahamia Kinondoni, tutahamia Ilala, kuhakikisha sasa tunaipunguzia mzigo Muhimbili ya kukimbiza watu wa emergency, na watakuwa wanahudumiwa katika hizi wilaya zetu kubwa tatu.